Naam, karibu tena, tuingie kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu. Je, kuna uwezekano wowote wa serikali kurudishia Wakenya fedha ambazo imekuwa ikiwakata kufadhili mradi wa nyumba baada ya uamuzi wa mahakama ya rufaa Ijumaa? Na je, hatma ya nyumba ambazo zimekuwa zikijengwa kupitia mradi huo wa nyumba ni ipi baada ya mahakama ya rufaa kukatiza matozo ya nyumba? Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka anachanganua.
Ijumaa asubuhi, mahakama ya rufaa iliamuru kuwa Wakenya walioajiriwa na ambao kwa miezi 6 sasa wamekuwa wakikatwa asilimia 1.5 ya mishahara yao kufadhili mradi wa nyumba hawafai kuendelea kutozwa kodi hiyo na serikali. Kulingana na uamuzi wa mahakama hiyo ya pili kutoka juu, serikali itakuwa ikienda kinyume na sheria endapo itaendelea na matozo hayo ya nyumba kati ya sasa na wakati mahakama hiyo itakapotoa uamuzi wake kuhusu endapo kodi ya nyumba ni halali au ni haramu kama vile mahakama kuu ilivyoamua. Baada ya uamuzi huu wa mahakama ya rufaa unaozuia serikali kutoza Wakenya kodi ya nyumba, maswali yameibuka kuhusu ikiwa serikali inafaa kuanza kujiandaa kurudisha kwenye mifuko ya Wakenya mabilioni ya pesa ambazo imekuwa ikikusanya tangu Julai mwaka uliopita. Inakadiriwa kuwa serikali imekusanya shilingi bilioni 36 hadi sasa baada ya kulenga shabaha ya kukusanya shilingi bilioni 73 kati ya Julai iliyopita na Juni mwaka huu. Kulingana na wakili Suleiman Bashir, Wakenya watalazimika kusubiri zaidi kujua iwapo wanaweza kurejeshewa pesa zao au la.
The government is not mandated to do a refund either today or tomorrow. Such a prayer was not before the court of law, either at the High Court level, and now we are at the Court of Appeal. It may be one of the questions that should be determined by the Court of Appeal during the determination stage of the substantive appeal.
Maswali zaidi yameibuka kuhusu hatma ya nyumba ambazo zinaendelea kujengwa pamoja na wanaozijenga baada ya mahakama kukatiza ufadhili wa ujenzi wa nyumba hizo. Wakili Bashir anasema serikali haina lingine ila kusaka chemichemi nyingine ya ufadhili au kusubiri kuona iwapo mahakama itaruhusu serikali kutoza Wakenya tena.
The importance of the project is on one hand, but the validity, the legality of the project is on the other hand. For as long as there's a very crucial or critical people-centered project in our country, in as much as the people need that particular project, that particular project or activity ought to be done in compliance with the law.
Kulingana na wakili huyo, serikali haifai kukaidi uamuzi wa Ijumaa na kuendelea kutoza Wakenya kodi hiyo au kulazimisha waajiri kuitoa.
If he may choose not to follow this order, there is no even point of having a constitution. He can suspend the constitution itself in its entirety.
Mahakama ya rufaa bado haijasema ni lini itakaposikiza na kuamuru kesi hiyo ya kodi ya nyumba. Kodi hiyo ilisemekana kuwa haramu mwanzo na mahakama kuu Novemba iliyopita, ila serikali ikakata rufaa katika mahakama ya rufaa na kuruhusiwa kuendelea kutoza Wakenya walioajiriwa kodi hiyo hadi Ijumaa hii. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amepongeza serikali